Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha dini kwa kupitia Sanga Media TV. Leo hapa tuko na mgeni wetu, ustazi wetu, na mada yetu kubwa ni kwa ajili ya kukumbushana Waislamu na soko na Waislamu. Mada kubwa ni kuhusu mahusiano ama ndoa. Sasa mimi sitokuwa na mengi ya kuongea kwa sababu ustazi yupo na yeye ndio atatupa elimu zaidi jinsi ya kuishi na ndoa ni nini na mahusiano ya ndoa yakoje. Karibu ustazi.
Shukrani. Kwa majina naitwa Rajab, Ustaz Rajab. Namshukuru Allah kwa Subhanahu wa Ta'ala kwa kufika kwenye kipindi hiki cha Sanga TV. Napenda kuwasalimia wanaonitazama, wanaonisikiliza na ndugu yangu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii tutazungumzia jambo kubwa ambalo dunia na ulimwengu ambayo tunaishi nalo, tunadumu nalo, hali ya kuwa wengi wao si wajuzi sana kwenye hilo jambo, ni kutoka kwenye mahusiano mpaka kwenye jambo la ndoa ambalo kila mwanadamu lazima aguse jambo hili. Pale mwanadamu ana mambo matatu ambayo lazima apitie. Jambo la kwanza kuzaliwa, jambo la pili kufunga ndoa au kuolewa, jambo la tatu kufa. Sasa tupo kwenye jambo la pili la mahusiano mpaka kwenye ndoa. Watu wengi wanaingia kwenye jambo la ndoa hali ya kuwa hawaitambui ndoa. Kwa sababu gani nasema hivi? Ndio maana ndoa nyingi hazikai, hazidumu, watu wanaishi kwenye magogoro. Hali ya kuwa kuna wengine wanaweza wakaishi kwenye ndoa lakini ndoa haipo. Yaani mtu anaishi kwenye ndoa lakini ndoa hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala haitambui. Kwa sababu gani? Hawaishi kwenye mazingira au kwenye msimamo ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kaelekeza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza ndoa ni nini? Ndoa ni mafungamano au ni watu wawili kushikamana kwenye hilo jambo au kufungamana kwenye watu wawili jinsia mbili tofauti, mwanaume na mwanamke. Hiyo ndio ndoa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ambaye kaelekeza.
Sallallahu alaihi
Hiyo ndo ndoa. Sasa watu au jinsia hizi mbili zinaingia kwenye ndoa hali ya kuwa hawatambuani. Yaani mwanamke hamjui mwanaume na mwanaume pia hamjui mwanamke. Twende jambo kwanza la tujifunze kwenye mambo haya mawili, kwa tuwatambue kwanza hawa wanawake, mwanamke na mwanaume. Mwanaume Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuumba na sifa hizi mbili, na mwanamke pia kamuumba na sifa hizi mbili. Yaani ni maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuumba nayo. Yaani mwanadamu yote akwapiki hilo jambo. Jambo la kwanza ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuumba nalo mwanaume ndo sifa yake. Yaani ndo sifa yake. Yaani kwamba ndo sifa yake, yaani ndo nature yake kwamba ndo kaumbiwa nalo hilo, akwepeki. Ana tamaa au ana matamanio makubwa. Ana matamanio ndio jambo la kwanza ma Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba nalo mwanaume. Ana matamanio. Yaani mwanaume au kiumbe kinachoitwa mwanaume ana matamanio ndani yake. Ndio jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo mwanaume kaumbwa nalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumbwa nalo ni kukinai. Jambo la kwanza ana matamanio, afu jambo la pili ana kinai. Kwa mwanamke pia Allah Subhanahu wa Ta'ala naye kamuumba na sifa yake. Jambo la kwanza anapenda. Jambo la pili anapenda kusikilizwa. Anapenda na anapenda kufanya kusikilizwa. Hayo ndio maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba nayo. Yaani hakwepeki mtu yoyote awe maumbile. Sasa tunakuja hapo, naweza watazamaji wanaweza wakanishangaa kwa nini Nimesema wana sifa mbili hapo, maana yake mwanaume anafanya hapendi, si ndio hivyo?
Mm.
Kwa nini hapendi? Aliyakuwa kuna watu wanaambiana tuna mimi nakupenda, si vitu gani, si vitu gani, si ndio hivyo? Tunazungumzia hapa ni yale maumbile halisi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba nayo.
Mm.
Mwanadamu anaweza akapenda, sikatai kama anapenda, mtu yote anaweza akapenda, mtu yote anaweza kinai, mwanamke anakinai na mwanamume anapenda. Ila tunazungumzia maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba nayo ndani ya nafsi yetu. Tumegundua hapa, tukitaja hizo sifa mbili, tumegundua mwanamume hapendi na tumegundua mwanamume anafanya, mwanamke anafanya, anapenda.
Anapenda.
Maana yake nini? Kwamba sio tusichukulie kwamba tumegundua mwanamume hapendi. Mwanamume hapendi kivipi? Wakati tuna watu
Kuna mwingine mpaka wenyewe anataka kufa, anajiua.
wanaenda kufa na kwa ajili ya kufanya ya kupenda.
Napenda.
La hasha. Kuna kupenda kwengine tofauti tunazungumzia hapa. Tunazungumzia ule upendo wa ndani ya nafsi yako. Kimfano tolea mdogo. Twende kwanza tutoe mfano mdogo wa Adam na Hawa. Kama wenzetu wanavyosema Adam na Eva.
Ndio.
Ndio hapo tunakuja kwenye maumbile. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba Adam, alimuumba baada ya kumkamilisha akampeleka kwenye pepo yake, akampa kila kitu. Kila kitu alimpa. Alimpa kila kitu anachotaka. Kila kitu anachotaka alimpa. Ila Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuenda siku na masiku, alimuona Adam akiwa mpweke. Yaani alimuona hivi. Yaani sawa Allah kakumpa kila kitu, lakini ndani ya nafsi yake kuna kitu kimekosekanika. Ndio nini? Ile matamanio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimgaia. Ana matamanio ya kitu ambacho hakijui japo ni kitu gani, lakini ana matamanio na anakosa furaha. Allah alitambua hilo na akaamua kumuumba mwanamke. Alimuumba mwanamke kivipi? Allah hakushindwa kuchukua kama alivyomuumba Adam kuchukua udongo na akamuumba mwanamke, ila alichukua akachukua mbavu ya mwanamume.
Kumba Adamu
Tena Allah anasema hivi, alichukua mbavu changa na pia iliyopinda. Hilo tuliweke pembeni, tutakuja kujua mbele kwa nini Allah alitumia njia hiyo ya kuumba mwanamke kwa kutumia mbavu iliyopinda changa tena.
iliyopinda na chana.
Baada ya kumuumba Hawa alimpa neno kupenda. Maana yake nini? Mwanamke yoyote ambaye anasikiliza au anaangalia hii channel, yeye maumbile yake aliumbwa nayo ni kumpenda mwanaume. Ndio maumbile yake. Yaani hakopeki hilo.
Mm.
Aliumbwa, makusudio ya kuumbwa ampende yule mwanaume. Na baada ya kumpenda, maana akawa ana yule mwana Adam baada ya kuona kaumbiwa kitu ambacho kinavutiwa nayo, anaweza kukidhi mahitaji yake, matamanio yake, akapata jambo la pili ambalo lipo kwa nani? Kwa Hawa, la kusikilizwa. Hapo ndo tunakuja. Alimsikiliza vipi Hawa? Hawa alivyogundua kwenye katikati ya pepo kuna mti na huo mti kuna tunda, ndo akamuita Adam na akamuita baada ya Adam. Baada ya kumuita Adam akamwambia kwamba bwana, kuna tunda hivi na hivi na hivi na hivi. Alimpa sikio Hawa kumsikiliza. Ndio hiyo sifa ya pili inakuja sasa.
Mwanaume.
Mwanamke alipewa sifa ya kusikilizwa.
Mm.
Ndio sifa hiyo alipewa sifa ya kusikilizwa. Vipi alimsikiliza? Alimsikiliza na akamsikiliza na akafanyaje? Akatenda ile jambo ambalo akafanyaje? Maana yake tunajifunza nini hapa? Kwamba mwanaume anatakiwa atenge muda kumsikiliza mwanamke, kwa sababu ndio maumbile yake yanasije kusikilizwa. Ni wewe sasa nikufuata yale masikilizo ambayo anasikiliza na au mwingine unaweza kusikiliza, unaweza kaacha. Sasa Adamu alikosea vipi? Alivyomsikiliza Hawa na kisha akatenda yale masikilizo, ndio pale alipokosea. Ila maumbile pale akashatekelezwa maumbile yake ya Hawa ya kusikilizwa. Baada ya kusikilizwa na Adamu naye akafanyaje? Akatii yale masuala ambayo alikuwa aliwaambia. Tutoke huko tuje huko ambayo tunazungumzia hizi sifa.
Ndio mada kuu ambayo tulikuwa nayo.
Tupo na hizi sifa. Tushagundua, tushazitaja hizi sifa mbili kwa mwanaume na pia kwa mwanamke. Tunataka tuzidadavue hizi sifa mbili kabla tujaingia kwenye masuala ya ndoa. Tunaanza na sifa ya kwanza ya mwanaume. Ana matamanio. Ana matamanio. Matamanio ni vipi? Mwanaume yoyote yule, Awe anaswali mpaka anavunjika miguu, awe anafanya, ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa matamanio.
Naam.
Kampa matamanio. Kivipi? Unaweza uka unafanya ibada, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa unafanya ibada mcha Mungu, lakini kitendo cha kupita mwanamke ambaye hajajistiri vizuri na maungo yake yanaonekanika, nafsi na yale maumbile yanakuja na anakutamanisha yule mwanamke.
Automatic
Yaani lazima ije. Vipi? Wewe hapo kama unamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio utachukua ucha Mungu na kusema Allah niepushe na ile jambo.
hilo jambo.
Ila kama una ucha Mungu na kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndo matamanio pale atakupelekesha na atakusukuma kwenda kufanya jambo baya kwa yule mwanamke. Hayo ndo matamanio. Ndo hayo ambayo wanaume wengi wanapelekeshwa na matamanio hayo. Dunia kwa sasa hivi inatakikana, mfano natolea mfano mdogo ambayo tunataka tujuane, yaani tupate kufahamiana hapa kwenye matamanio. Unaweza kunishangaa kwa nini nasema wanaume wana matamanio makubwa. Naweza sema mbona wanawake nao wana matamanio kwa kuwatamani wanaume. Matamanio kinecha, yani kimfano tumegundua mwanaume hapendi, si ndio hivyo?
Ndio.
Ila ana matamanio. Unaweza ukanichukulia kwamba mtu na mdogo wake, mtu yani wakakaa mwanamke na mwanamume, mtu na mdogo wake, si ndio hivyo? Washatoka kwenye kubarehe.
Mm.
Washatoka kufanya kubarehe. Ukachukua watoto wawili, mtu na ndugu yake, ukawa una muda wote umewaweka sehemu moja, wana kama kuoga wanaoga pamoja, kulala wanalala pamoja, wanafanya.
Mm. Unaweka pamoja.
Sasa yale matamanio yake akishaanza kudhihirika, mwanaume atamtamani yule mwanamke mdogo wake. Ili mradi matamanio yake yasizilike, ndio kuwaweka wale pembeni. Kuwaweka tofauti. Kwa sababu yule sio ni mdogo wake, sio anampenda, ni matamanio yatamsukuma mpaka kufanya jambo baya kwa mdogo wake. Hatuje kusikia kwamba mjukuu kambaka nini, babu kambaka mjukuu, baba kambaka mtoto. Yaani uje kusikia kwamba hao ni matamanio ambayo yanampelekesha mwanaume kufanya ile jambo. Hali ya kuwa yule mwanamke ampendi wala afanye jambo lolote. Na nataka niingie kwenye jambo la ndoa, japokuwa kwamba tunataka tuwaelezee hizi sifa. Nataka niibe kidogo ambayo tutazungumza baadaye. Mfano, mwanaume anaweza akaishi kwenye ndoa na ana mke, lakini akamvulia mwanamke mwingine nguo, akafanya jambo la zina, aliyakuwa na nani? Na mke. Na mke wake anamkubali kama ni mke na anampenda kama ni mke. Huku akafanya hilo jambo kwa matamanio. Ila mwanamke, narudia tena, ila mwanamke anayempenda mume wake na anamtaka mume wake na anaishi na mume, asubutu hata siku moja akavua nguo akamvulia mwanamume mwingine nguo hali ya kuwa na mume wake. Ndio tuweke tofauti hapa kwamba kwa nini mwanamume ana uwezo wa kufanya hilo jambo na mwanamke ashindwe kufanya hilo. Kwa sababu gani? Mwanamke kaumbiwa maumbile yake kumpenda mwanaume,
Na sio matamanio.
sio matamanio. Kipi kinachomfanya mwanaume akafanya hilo jambo? Ni matamanio ambayo atampelekesha kwenda huko nje, ila sio mwanamke. Na tutaenda mfano mwingine ambao tutataka tuelekezane hapa, tuelewane. Mwanamke anaweza akaishi na mwanaume kwa kama akampenda kidhati kabisa. Huyo mwanaume ni mlevi labda, anafanya mambo yote ambayo mabaya, mpaka wewe nyinyi wa jirani huko au watu wengine mkahisi, kwa nini mwanamke yule anampenda mtu wa ovyo? Kwa nini anafanya hivyo? Kinini kinachomsukuma? Ni yale makusudio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akayaweka ndani yake, ndo anampenda nani?
Yule mume wake.
Hajali yote yale ambayo yanafanywa na mume wake, kwa sababu yeye anampenda mume wake na anakiri kwamba anampenda, na ipo siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia na atafanyaje?
Sawa.
Ataacha. Ila sio mwanaume, tuelewane vizuri, sio mwanaume hawezi kukaa na mwanamke ambaye anafanya mambo yote machafu. Hawezi hata siku moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana upendo ambao tunauzungumzia, upendo, ukupenda mwanamke hana. Tunataka tuchukulie mfano, namuuliza mtazamaji na hata anayesikia, hata yeye shehe wangu hapa nataka kuuliza swali. Unawezaje Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi katugaia tuoe wanawake zaidi ya wanne, tuseme wa mmoja hadi wanne. Na wengine kuna maitume wameoa hadi wanawake 1000, si ndivyo?
Eh,
Hebu nichukulie mfano tu mdogo. Eti wanawake wote wale, mfano tu mdogo, wanawake wote wale unawapenda? La hasha. Hakuna upendo pale. Hakuna upendo. Huwezi ukaniambia eti wewe una wanawake zaidi ya wanne, afu unasema watu wote unawapenda. Hakuna kitu kama hiyo. Ila ni matamanio pale yanakupeleka pale. Vipi sasa anapenda? Hapo tumewekana sawa. Vipi anapenda? Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi kwenye Qur'ani yake kwamba wanaume wapo kama watoto wadogo. Hapa tu hii ni elimu tosha kubwa. Kubwa sana. Hapo tujifunze kwa nini Allah akatumia neno hili kwamba wanaume kama watoto wadogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mwanaume anaanza kama mtoto mdogo. Mfano nataka nitolee mfano mwingine. Wewe una watoto wawili au una mtoto mmoja, unaona mfanyakazi nyumbani. Ila ule mfanyakazi akanawishi anakaa na ule mtoto kama mama yake mzazi. Ila mama yake mzazi akanawishi anafanya biashara mengine tu. Hebu nichukulie mfano, yule mtoto ataishi na yule mfanyakazi kama anampenda kama mama yake. Aliyakuwa kwamba anajua na mama, yule ni mama, atabaki kwa mama. Lakini huyu kwa sababu anamtendea mambo mema na anamfanyia vitendo vizuri, atampenda yule mfanyakazi. Na hata siku akiondoka atalia kama anakaondokewa na mama yake.
mzazi
Lakini huko anaishi kama ni mama yake. Ndo kama mwanaume. Mwanaume anachofuata kwa mwanamke ni vitendo vyake. Hapo ndo tuwekane vizuri. Hapendi, tujue hapo. Hapendi mwanaume. Anachofuata kwa mwanaume ni vitendo. Aliyakuwa hivyo hivyo vitendo vikija kuisha kwenye vitendo ambavyo atafanya mwanamke vikaja vikaisha, mwanaume upendo unaisha.
au vikabadilika.
Vikabadilika, upendo pale pale unaisha. Ila sio mwanamke kwamba vitendo vibadilike, si vibadilike, lakini mwanamke kama anampenda mume wake atazidi kumpenda hata kama awe vipi. Tushakaa kwenye masuala ya ndoa, hata ambaye unanisikiliza au unanitizama, unaweza tushashuhudia mwanamke ana kwenye ndoa anakuwa na mahusiano mazuri na mume wake. Mwanamke yule mwanaume akaja akabadilika, lakini mwanamke akaishi atasema mwanamume wangu atabadilika. Lakini isije kwamba eti mwanamke akaishi kwenye ndoa alafu akaja akabadilika ghafla tu, yule mwanamume atakaa naye yule mwanamke, la hasha, hakai naye. Ndio maana Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kwenye swala la ndoa, sisi wanaume tumeambiwa mwanaume akija kuposa azingatie mambo jambo moja tu ambalo limezingatiwa kubwa, dini yake. Ila mwanamke vimeletwa milolongo mingi, dini yake, sijui anavyofanya maisha yake, dini, elimu yake, sio vitu gani, sio imradi mwanamke atizame, mwanaume atizame, huyu mwanamke ananifaa kwenye masuala, kwenye ndoa yangu.
Tabia.
Ndio maana tutoke kwenye masuala ya akhera, tuchukulie hata kwenye masuala ya dunia. Unakuta kijana ni mzinifu sana, anatembea na wanawake wengi, lakini akija kwenye masuala sasa anataka kuoa, achukui mwanamke ambaye anamjua mbaya, yani mpenda wanaume, atamtafuta mwanamke ambaye ana tabia nzuri. Ndio yani ndio tusubiria hapa kwamba mwanaume hapendi, anachotaka kwa mwanamke ni tabia yake na mwenendo wake ambaye atamfanyia mume wake. Hiyo ndio mwanaume, desturi ya mwanaume ndio ipo. Yaani mwanamke ajue kwamba mwanaume anapenda vitendo vizuri amfanyie mume wake. Yaani vile vitendo vinavyofanya mwanamume ampende, na atatamka neno la kupenda mke wangu kwa vitendo vizuri ambavyo atafanyiwa na mke wake. Ila sio umtafanyia vitendo vibaya aliyakuwa afu utasema bana mimi mke wangu mume wangu ananipenda, aliyakuwa unamtendea vitendo vibaya, hakuna upendo. Ataishi na wewe kama ni ndoa tu, tumefunga ndoa, tumezaa watoto, sio lazima. Lakini atakuwa na mtu mwingine ambaye hata dini, atakuwa na mtu mwingine ambaye atakuwa atafanya vitendo vizuri, atampenda. Usitarajie wewe unafanya mambo ya ajabu kwenye ndoa alafu unasema mume wangu mimi ananipenda. Mwanamume hapendi vitendo ambavyo atafanywa ni vibaya. Atapenda, atakupenda wewe kwa sababu ukimtendea vitendo vizuri. Kama vile vile mtoto mdogo anavyompenda mfanyakazi kwa sababu ya vitendo ambavyo anamfanyia.
Ataishi na mama yake kama mama, atamheshimu kama mama, lakini hatampenda kwa sababu anaona vitendo anavyofanyia sio vizuri, ila ataishi na mfanyakazi kwa sababu vizuri, ataona vitendo anavyofanyiwa na mfanyakazi ni vizuri. Ndio mwanaume hivyo hivyo ataishi na wewe, atakuwa na wewe na atazidisha upendo wake kwake kwa sababu una vitendo vile vizuri. Kama vitendo utamfanyia vibaya, wallahi wa billah, ataishi na wewe kama jina tu na ataenda kufanya zinaa kama yule sio mcha Mungu. Kama ni mcha Mungu basi atafanya jambo lingine, atafanya la kukuacha. Hili ndo neno kuu hapa. Tuna jambo moja tu la kwa mwanaume, matamanio. Matamanio. Tuache la matamanio, tuje kwenye jambo la mwanamke kupenda. Hapa tumechukua jambo moja huku kwa mwanaume na tunachukua tuchukue jambo lingine kwa mwanamke. Mwanamke ana maumbile ya kupenda. Mwanamke ndo anapenda. Mwanamke kidunia inavyotakikana kwamba mwanamke ndo ana, yaani inavyotakikana kiufupi, mwanamke ndo amtamkie mwanaume na kupenda kama alivyofanywa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nakupenda. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwani hebu tuchukulie tu mfano hili jambo jo Nabii Khadija alivyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na naomba nioe. Mashehe wengi walichukulia ile mzaa kwa sababu wanaona jambo la kawaida, lakini Allah hapa ana mafunzo makubwa mno. Kila jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa analifanya, sisi ni elimu kwetu. Kila jambo. Na jambo hilo ni jambo la kwanza ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala katutaka sisi tujifunze. Kwa nini mwanamke alimtamkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naomba unioe? Ni jambo la kwamba mwanamke ndo anatakiwa amtamkie mwanaume fanye amuoe. Tusichukue hapa, tusichukue hii mada kwamba ndo wanawake basi wanatembea barabarani na kupenda sio nini.
Tembea na wanawake kwamba nakupenda,
Hapo tunataka tujue kwamba mwanamke ndo anatakiwa amfuate sifa yake, ndo sifa yake.
sifa yake.
Kama atatokea, dini imeruhusu, kama itatokea wewe mwanamke umemwona mtu mvulana ustazi, tabia yake umeipenda, basi kama kuna mtu mzima mfuate, mwambie bana, kuna mtu fulani nimetokea kumpenda, nataka anioe. Na kama utashindwa, basi Allah, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuongoze na ifike mpate kuoa. Ijakatazwa. Na usione vibaya, usio kashukuliwa vibaya na vijana, sio kama binti kaja au akamtuma mtu mzima akamwambia bana, nataka nikuoe, ukamchukulia yule mwanamke ni maraya, la hasha, ila ni desturi yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala karuhusu hilo jambo na haina shida kwenye dini. Mwanamke anatakiwa kupenda kama tulivyozungumzia mwanzo, mwanamke anaweza akampenda mtu hata kama ana makosa gani. Natoa tena mfano mwingine, mfano mwanamke anaweza akakutana na mwanamume baa, mlevi, mfanyani, anafanya vitu vyote, lakini akampenda na vile vile kwa sababu kampenda atampenda. Atampenda. Ila mwanamume hawezi kumkuta mwanamke baya au sehemu yote ya maasi afu akasema bana, yule nimetoka kumpenda nataka nimuoe. La hasha. Huyo sio hajampenda, kisha anataka labda amchezee, wamalizane, wafanye jambo la zina, waachane. Ila mwanamume ambaye atataka kuoa au anataka, atamfuata mwanamke mwenye tabia njema na ambaye atahisi kwamba atakaa naye kwenye ndoa atakuwa na tabia nzuri. Ila mwanamke maumbile yake, desturi yake ni kupenda. Tuwekane sawa, mwanamume anapenda, ana vitu vyote, lakini tunazungumzia hapa, tuelewane, tunazungumzia hapa ni ile maumbile ya ndani ambayo mwanamume ya binadamu na mwanaume ambaye hawaepuki, yani hawezi kuepuka.
Maumbile ya kibinadamu baina ya mwanamke na mwanaume.
Hata kama unanisikiliza mwanamke, wewe ni mwanamke, hatuwezi nini, lakini unajua kwamba wewe ni mwanamke na unajisikia unavyojisikia kama ukutana na mtu ambaye unampenda. Na wewe mwanaume ambaye unanisikiliza, unajua kwa sababu mimi Kwenye ndoa mwanamke akifanya hivyo kwamba huyu ni wangu, yaani afanye
Lakini atarudi nyumbani.
ni wangu, ni baya sana. Ndoa sio ndo jambo la kwamba wewe ndio umemshika mwanaume. Ndoa hiyo isiwe sababu kwamba wewe ndio umejimilikisha kwa wewe ni mwanamume wako. Ndoa isiwe sababu kwamba wewe ndio umejitiari ni yule ni mume wako, hafanyi afanyalo yule ni mume wako. Ndoa ni chanzo cha kutoka stage fulani kwenda kwenye stage fulani. Ndoa ni chanzo cha kutoka kwenye acha mwache zinaa mwende kwenye jambo fulani. Ndoa ni stage ya kutoka kwenye level fulani kwenda level nyingine. Ndoa isiwe chanzo cha kuweka kwamba mimi yule pale ni mume wangu basi anifanye mimi nitafanya chochote ninachotaka mimi. Hapa. Ndoa ni jambo la kutoka tu stage fulani, kama unavyoona kwamba kifo, japo kifo lipo neno kifo, na kama sasa na ndoa ndo kifo, unatoka kwenye stage fulani unaenda kwenye stage fulani, lakini mambo ndo yale yale. Ubaya yaani unavyofanya hivi hivi huko ndio hivyo hivyo, lakini unatoka kwenye stage fulani kwenda stage fulani. Sasa vipi ushaingia kwenye jambo la ndoa? Ni wewe kufanya juhudi iwe mara mbili yake kabla hujakutana naye kwenye jambo la ndoa. Juhudi la kufanya kubadilika, kujipamba mbele ya mume wako, kuwa unafanya juhudi kila siku, kila siku unafanya juhudi.
Uvumilivu.
Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na bibi mmoja, alimwambiwa, bana ya Rasulullah, mume wangu yeye anaswali kila siku, anafunga, anakula siku moja na anafunga siku moja, anakesha usiku, hana muda na mimi, yaani hana muda kabisa na mimi. Akamwambia nifanya nini ya Rasulullah? Akamuuliza swali moja, wewe upo sehemu gani kwa mume wako? Akashindwa kujibu. Rasulullah, nipo sehemu gani kivipi? Upo sehemu gani kwa mume wako? Akamuuliza tena, upo sehemu gani kivipi? Akamuuliza tena mara ya tatu, upo sehemu gani kwa mume wako? Akashindwa kujibu. Akamwambia basi nenda. Akaondoka. Alikaa yule bibi, alikaa, akarudi tena. Ile jambo likawa linamuumiza kichwa, nipo sehemu gani kivipi? Akamfuata, ya Rasulullah, nieleweshe ile jambo ambalo uniambia nipo sehemu gani. Akamwambia hivi, hebu muite mume wako. Akaenda akamuita, akamwambia nimepata mashtaka kwa mke wako kama hivi na hivi na hivi. Akamwambia ya Rasulullah, mimi mke wangu nimemuoa ndio, lakini tangu kipindi hiki naona sina hisia na mke wangu. Ndio hilo jambo ambalo mpaka leo hii watu wanaishi kwenye ndoa. Ndio maana mwanzo nikasema watu wanaweza kuwa wanaishi kwenye ndoa lakini hawapo kwenye ndoa. Mtu anaishi na mume wake, mtu anaishi na mke wake, lakini hawapo mahusiano, hana hisia na mke wake na mwanamke hana hisia na mume wake. Kumevunjika, anaishi tu kwenye mazoea. Ni jambo baya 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 mno. Ndio yule mtume sahaba akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi sina hisia na mke wangu. Hadi tunaishi tu. Ndio maana mimi sasa hivi nimejichukulia kwamba naswali muda wote, nasoma Qur'ani na nafunga siku moja na nakula siku moja. Akamwambia ehe, basi nenda. Akamuita bibi. Akamwambia mume wako nimemuita, kanielezea vipi unavyofanya, lakini anasema hana hisia na wewe. Akamwambia hebu niambie kidogo tu unavyoishi na mume wako. Akaanza kumuelezea, bana, mimi mume wangu akija akitoka msikitini namwandalia chakula, kutoka hapo namwambia soma Qur'ani, sio hivi basi. Ndio hivyo tu, ehe. Kwamba ni kosa. Upo, yani uishi na mume wako, ishi na mke wako, yani akitoka kazini akienda sehemu fulani, ahisi kama kuna kitu fulani kimetoka. Ndio tunarudi sasa kule kwa Adam. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Hawa kwenye ubavu? Hadi alimtoa kwenye ubavu.
Kwenye ubavu.
Kwa sababu gani? Ndio yani kile kitu kilichotoka ndio mwanaume ahisi akiwa mbali na mke wake. Ahisi kwamba kuna kitu kimepoteza. Mfano, wewe una simu hapo, lakini simu ukiacha nyumbani, unahisi yaani una ile hisia kwamba kuna kitu umekiacha, lakini kuna kitu unahisi umekosa.
Kitu fulani wala.
Yaani una raha na kile kitu kwamba kuna kitu, hii simu yangu bwana nimeikosa mimi. Yaani nimekosa furaha na ile kitu. Ndio mwanaume anatakiwa aishi hivyo. Aishi akiwa mbali na mke wake, ahisi kwamba kuna kitu fulani nimekosa ndani kuwa karibu nacho. Lakini asione sawa kwamba nikiwa na mke wangu, nikiwa na peke yangu ni sawa. Asione sawa. Asione sawa kabisa. Aone utofauti baina akiwa mbali na mke wake na akiwa karibu na mke wake. Hauone tofauti. Ndio fanya juhudi yoyote ile.
Ya kama mwanamke ambao unanisikiliza, fanya juhudi yote mwanaume ahisi utofauti akiwa mbali na wewe. Ndio sawa sawa kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwenye Qur'ani kwamba mwanaume ni kama mtoto mdogo. Mfanyakazi pale anapoondoka mbali na yule mtoto, mtoto yule ataishi hata kama yupo na mama yake mzazi, lakini ataishi, ataona utofauti wa kukaa mbali na yule mfanyakazi. Yaani aishi ule mfanyakazi ni kama mtu sehemu ya sehemu ya mwili wake. Ndio mwanaume ahisi kwamba mwanaume una utofauti ambao umetoka ndani ya mwili wake. Asione sawa kwamba nikirudi nyumbani sawa tu. Ile ni fikra mbaya ambayo atafanya atamtafuta mwanamume mwingine, mwanamke mwingine na kufanya tendo la zinaa. Jambo baya sana ambalo kwa sasa hivi dunia sasa hivi ambalo wanalifanya wanawake wengi kwamba ajipendezeshi kwa mume wake,
Ndio.
ajichungi kuwa na mdomo ulikuwa mzuri kwa mume wake. Yeye anachoongea ni sawa tu kwa mume wake. Jambo baya sana ambalo itamfanya yule mwanaume aingie kwenye jambo baya mno la kwenda matamanio yake kwenda kukizi sehemu nyingine. Hiyo ni sifa ya pili ya mwanaume, kukinai, kukinai, kukinai. Yo mwanaume yoyote yule, yaani mwanaume yoyote, tunazungumzia mwanaume yoyote, akishatoka katika sifa ya kwanza ya matamanio, kinachofuata ni sifa ya pili, kukinai.
Nakukina.
Wewe mwanamke akiishi hiyo sifa ya pili sasa inatengenezwa na mwanamke mwenyewe. Iza mwanamke mwenye kujua dini, hata ile sifa ya pili hata ataidhibiti au ataiachia ifanye kazi. Ndio mwanamke mwenyewe atafanya hiyo kazi ya kufanya hivyo. Mwanamke akishakaa na mwanaume akishakaa na mwanamke kwa muda mrefu, akaishi kama mazoea ya kuishi kama mtu tu, wataishi kama mtu na dada yake ndani. Watakia, yani yule mwanamke ni kama kumkinai. Aliyakuwa yule mwanamke akitoka nje, wana watu wengine wanamuona ni mzuri kwa sababu wana matamanio ya kumfuata.
Ndio.
Lakini wewe mwanaume ndani unamuona wa kawaida na ushakinai naye kwa sababu hana chochote ambacho anakushtua au anakuongezea ambacho wewe matamanio yako yatazidi kumfuata yule mwanamke. Yaani utakuwa unakaa na yule mwanamke kama mtu tu wa kawaida. Aliyakuwa yeye mwanamke ana uwezo akawishi akaleta matamanio kwako wewe tena. Mwanamke tunakuja kwenye sifa ya pili ya mwanamke, kusikilizwa. Hii ndio jambo baya baya mno ambalo wana mashehe wengi, maustazi wengi, wenye ndoa wengi ambalo wanashindwa kulitekeleza kwa haki zao. Bwana mmoja mwalimu anasema hivi, mwanamke akikosa mambo matatu ndani ya ndoa yake anakuwa hana raha na ndoa yake, hata kama anampenda mume wake. Jambo la kwanza, kusikilizwa. Jambo la pili, kuhisi kama anapendwa na mume wake. Jambo la tatu, tendo la ndoa. Kama mwanaume hatatenga muda wa kumsikiliza mke wake, basi watatenga watu wengine kumsikiliza mke wake. Ndio jambo baya mno. Yaani mwanamume kama hatatenga muda wa kumsikiliza mke wake, yaani mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani yake anasema kwamba wasikilizeni porojo zao hawa wanawake. Kwa sababu gani? Yaani isiwe kwamba wewe kwa sababu wewe ni mwanaume basi hutaki kumsikiliza mke wako kwa sababu yeye ni bwana, huyu ni mke tu.
Haya, ataongea nini?
Hataongea nini yani anachotaka mimi kuongea mimi na kwa sababu mimi ndo natafuta hela. Wewe msikilize, kuna mawili unachukua. Umsikilize ukafuata, umsikilize ukakataa. Wewe msikilize, mradi tu umpate kumsikiliza. Mwanamke anapenda kusikilizwa. Wewe hata kama wewe una undugu, kwa sababu wao ndo wanapenda kuongea. Yaani duniani wanawake wanapenda kuongea.
Sana.
Kivi, yani vyovyote vile wanapenda kuongea. Na wanapenda kuongea kivipi? Na wanapenda kuongea kisha wasikilizwe. Mwanamke atajisikia vibaya mno kama hata ataongea kitu ambacho yeye anahisi ni cha maana, alafu wewe akashindwa kupata mtu wa kumsikiliza. Anaumia mno na hata hisi kama anapendwa. Yaani kitendo hiko tu cha kuacha kumsikiliza, hatahisi kama mume wangu huyu ananipenda, hata kama unamfanyia nini. Yaani hata kama unampa pesa zote unampa kila kitu unachompa, lakini kitendo cha kukaa ukaacha kumsikiliza tu, Hata hisi kama wewe unampenda. Ataona mume wangu hanipendi. Ataona kumbe hata akipata kijana mwingine ambaye atakuwa anamsikiliza, wallahi wa billahi ndo atahisi yule anampenda. Kumbe yule ana matamanio ndani yake. Hadi kuna vijana wa sasa hivi wapo wanasubiria tu kwamba apate mke wa mtu au anampigia simu muda wote anamsikiliza bana mpaka siku nzima.
Mm.
Aliyakuwa wewe mwanaume ndani ya ndoa ufanye hivyo, ndo makosa makubwa ambayo wanaume wanayafanya kwa wake zao. Kwa sababu Mtume hapa alisema wanawake hawatii mume zao, lakini wanaume wasikilize wake zao. Hata kama utafuata. Lakini mwanamke atakiwa yeye kisheria amtii mume wake, ila mwanaume naye kisheria atakiwa amsikilize mke wake.
Kila
Hiyo ndio kisheria. Lakini kama mwanaume hatafanya hivyo kitendo, hata kuwa anatenga muda wa kumsikiliza mke wake, yule mwanamke atahisi kwamba yule mwanamume hanipendi. Atahisi kwamba, ila kama utakuwa unatenga muda na unakuwa unamsikiliza, hata kama wewe ndani yake utakuwa una mimi mke wangu huyu, yani hivyo tu, lakini kitendo cha kukaa ukamsikiliza mke wako, basi yeye atahisi unampenda mno, hata kama maisha yako nyinyi ni duni. Ile kwa hivyo ushe kuchukua kwamba kuna ile maisha kwamba hao na maisha magumu, lakini wanasikilizana. Kitendo cha kusikilizana wanatengenezea upendo ndani yake. Upendo ulikuwa mkubwa na mwanamke atahisi anampenda. Ana hata wewe mwanamke, wewe mwanaume, wewe umtoke huko na kishawishi gani yule mwanamke umuoe, kwa sababu yule mwanamke anahisi yule yani nikiongea kitu ananisikiliza. Hebu mfano wewe mtazame mwanaume ukakaa tu mbele ya watu, afu watu wote wakawa kusikiliza. Kuna kitu nakijenga ndani ya nafsi yake, ndani ya nafsi yako kwamba watu wote wanasikiliza. Aliyakuwa hata kama wale watu wanaokusikiliza watafuata unachokisikiliza, lakini kile kitu cha kuwasikiliza wewe kuna kitu kinaingia ndani ya nafsi yako kwamba kuna kitu. Ndio mwanamke hivyo hivyo akikaa na mume wake, wamekaa pamoja pap, akawa anaongea vile vitu, labda kuna kitu kimetokea hiki, kimetokea hiki, labda mume wangu nakushauri ufanye jambo hili, ufanye jambo hili, mradi maendeleo yetu yaende mbele. Kitendo cha kusema sawa mke wangu nakusikiliza, twende, ongea, kinamuingizia upendo ndani yake na atahisi wewe kwamba unanipenda. Lakini wewe kama hutafanya hivyo, wallahi billahi, hiyo ndoa haitakaa mwaka mzima wala miezi. Na jambo la pili kwamba mwanamke atahisi kama yeye ana nini? Anapendwa pale unapofanya kumsikiliza. Na jambo la tatu, tendo la ndoa. Mwanamke, japokuwa mwanamke anaweza kukaa miaka mingi bila tendo la ndoa na hata athirika chochote, kwa sababu yeye kama maumbile yake ni kupenda. Wish mfano, natolea mfano, mwanamke anaweza labda akaolewa na mwanaume afu akawa ana ugonjwa, labda mwanaume yule hafanyi jambo lolote na akaolewa. Kama anampenda mke wake, mume wake, basi ataishi naye kwa upole na ataishi naye vizuri. Lakini tuchukulie mfano, tugeuze sasa, mwanaume amuoe mwanamke afu yule mwanamke ana ugonjwa wa kukaa hata mwaka mzima au miaka miwili bila kufanya tendo la ndoa, mwanamke yule mwanaume hawezi kuishi naye, mwanamke hawezi kuvumilia.
Navumilia.
Kwa sababu gani? Mwanaume akikaa siku mbili na anakula anashiba, afanyi kazi yoyote, matamanio yake yanakuwa ni makubwa kuliko mwanamke. Mwanamke anaweza akakaa siku kadhaa, lakini asifanyaje? Asipate matamanio yoyote ile. Huyo ndo nani? Ndo mwanamke. Mambo mengine inshallah Allah akijalia tutajua, tushajua hapo ana sifa hizi mbili, upande huu upande huu. Tuna sasa tutakuja jambo la kuhusu kwa jambo la nini? La ndoa. Hilo ndo kubwa ambalo tutatarajia kulisema, ambalo tutaingia kwenye mahusiano ya ndoa.
Nini maana ya ndoa na ndoa ikoje?
Maana ya ndoa, ndoa ikoje, yote tutajifunza hapa. Tushajua mwanadamu wa kiume, mwanadamu wa kike wakoje. Tumechukua baadhi na tumechukua, ni mambo mengi, lakini tumechukua baadhi huku, tumechukua baadhi huku, ni mengi. Hata kama wewe ambao unanisikiliza au unanitizama, utakuwa unayajua ndani ya nafsi yako kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki, lakini tumechukua machache ambayo tumeelezana, na tumechukua huko ndoa ni machache tumeelezana. Mambo mengine tunaanza sasa, tutakuja kwenye swala la kuhusu ndoa, Ndoa ikoje, mwanzo wa ndoa ukoje na mpaka mwisho wa ndoa.
Kabla kidogo niulize hapo hapo mawili matatu au moja. Umetueleza kwamba umetupa tabia mbili baina ya mwanamke na mwanaume. Mwanaume tabia yake ya kwanza ni matamanio, pia la pili ni kukinai.
Kukinai.
Na mwanamke tabia yake ya kwanza ni kupenda. Umeona? Sasa hapa kwa mfano umesema kwa mfano mwanamke umesema mwanamke unaweza ukawa amekupenda lakini wewe ukawa hakufanyii vizuri ukamkinai. Je, katika wanawake wengine ambaye anaweza akawa hajakupenda lakini akawa anakufanyia mazuri, hapo vipi kwa mwanaume?
Kwa mwanaume tuchukulie hilo jambo la kwanza, swali zuri, ila hakuna mwanamke ambaye ataishi na mwanaume aliyakuwa hajampenda. Aidha aishi na wewe kama kwenye maslahi na kuna maslahi fulani ambayo atayapata, unaelewa.
Hapa.
Lakini mwanamke hawezi kuishi na mwanaume ambaye anampenda. Yaani ataishi naye, lakini ataishi naye kwa maslahi fulani. Yaani mwanamke kama hakupendi utagundua tu. Yaani kuna makasoro fulani utayaona ambaye atakuwa anakufanyia. Hata kama anakufanyia jambo jema vipi, lakini kuna makasoro kwa sababu kuna ile upendo. Kule kupenda inajionyesha hata kama yule mwanamke hajakwambia kama anakupenda. Haijui uje kuna kwamba mwanamke anaweza, yaani kuna mtu anakupenda lakini vile vitendo vyake vinaonyesha yeye anakupenda. Ila kama mwanamke hakupendi, vile vitendo vyake vitaonyesha kama afanyaje? Hakupendi. Mwanamke hawezi kuishi na wewe mwanaume ambaye hampendi. Ila mwanaume anaweza kaishi na mwanamke ambaye hampendi. Inawezekana, lakini sio mwanamke kuishi na mwanaume ambaye hampendi. Kuna yaani uzoefu, yaani ule utaonekanika tu mapema kwamba wewe hampendi. Majibu yako, majibu ya mwanamke yataonesha, majibu ya mazungumzo ya baina yako wewe na mwanamke yataonesha. Yaani itaonekanika kwamba wewe mimi hanipendi.
Okay. Ndio wapenzi watazamaji wa Sanga Media, leo tulikuwa na shehe wetu na alikuwa anatuelekeza au anatuelimisha ama anatukumbusha tabia mbili baina ya mwanamke na mwanaume, tabia ya mwanaume na tabia ya mwanamke. Kama tulivyomsikia amesema mwanaume ana tabia mbili na mwanamke pia ana tabia mbili. Kwa leo amesema ametupa hivi kidogo, ila mada hii inaendelea. Allah akitujalia insha Allah, wiki inayokuja ama juma inayokuja tukiwa hai, basi atakuja kutuelekeza na kutuelimisha ndoa. Nini maana ndoa, ndoa ni nini na tabia zake zikoje. Bila kumuuliza, tunashukuru shehe wangu kufika katika miji yetu, na niwashukuru watazamaji mnaotutazama, waliokuwa Waislamu na sio Waislamu. Tunachokuomba au tunachowaombeni muendelee kutu support, kulike, comment ili tuendelee na vipindi vyetu. Pale tunapokuwa maoni pia mnaruhusiwa kutoa, na muendelee kututazama. Hatuna mengi ya kusema, billahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.